La Suma JKT House limezinduliwa na mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatory Mabeyo tarehe 28 Juni 2022. Inaomba tupige makofi.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo leo Juni 28 mwaka 2022 amezindua jengo la uwekezaji la Suma JKT jijini Dodoma. Jengo ambalo limegharimu shilingi bilioni 2.8.
Ninaomba tuweze kusimama. Afande mkuu wa majeshi ya ulinzi
Akitoa maelezo juu ya mradi huo wa uwekezaji, mkurugenzi wa shirika la uzalishaji mali Kanali Petro Ngata amesema.
Hadi kukamilika kwake jengo hili limegharimu jumla ya shilingi bilioni 2.8. Afande Mkuu wa Majeshi, usanifu wa jengo hili la Suma JKT House umehusisha matumizi yafuatayo: eneo la ground floor pamoja na mezzanine limesanifiwa kwa matumizi ya benki au taasisi za kifedha ambalo lina eneo la wazi, bank hall, chumba maalum cha kuhifadhia fedha, strong room, pamoja na eneo la ofisi. Floor ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne vimesanifiwa kwa shughuli za ofisi. Floor ya tano imesanifiwa kwa ajili ya ofisi ya meneja wa jengo, yani facility manager. Eneo la nje limesanifiwa kwa ajili ya maegesho ya magari. Afande Mkuu wa Majeshi, jengo hili limejengwa kwa kuzingatia huduma zote muhimu na za msingi ifuatavyo. Imejengwa rampu kwa ajili ya kuwezesha watu wenye ulemavu kuingia na kutoka katika jengo hili. Kuna uwepo wa lifti yenye uwezo wa kubeba watu idadi 6 na kasi ya mita 1 kwa sekunde ambayo inatumika katika jengo hili. Pia jengo hili lina standby generator ya kVA 250 kwa ajili ya kusapoti wakati umeme unapokuwa umekatika. Jengo hili pia limeunganishwa na mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya kuwezesha mawasiliano ya ndani ya jengo na nje ya jengo. Pia jengo hili lina mfumo wa tahadhari ya moto na pia vifaa vya kuzima moto ambavyo ni fire detectors, sounders, manual call points na hose reel za maji kila floor kwa ajili ya kuzimia moto kukitokea tatizo la moto. Pia jengo hili lina CCTV kamera zinazozunguka maeneo yote ya jengo. Lakini pia jengo hili lina mfumo wa maji taka ujulikanao kama aerobic buffered reactor ABR, na huu ni mfumo rafiki unaofaa kwa matumizi ya idadi kubwa ya watumiaji bila kulazimisha kuondosha maji taka kila mara. Afande Mkuu wa Majeshi, jengo hili limekamilika kwa 100% kama ulivyoliona na kukidhi vigezo vyote vya mahitaji muhimu kwa jengo la kibiashara na lipo tayari kuanza kutumika.
Akiongea kabla ya kumkaribisha mkuu wa majeshi, mkuu wa jeshi la kujenga taifa na afisa mtendaji mkuu wa Suma JKT Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele amesema.
Afande Mkuu wa Majeshi, nimepata fursa ya kuongea katika hadhara hii Ni kuwa na furaha kwa kuwa jukumu la ujenzi wa jengo hili limekamilika, jukumu ambalo limetekelezwa kwa ufanisi, uadilifu na weledi mkubwa. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Meja Jenerali Michael Isamuhyo mstaafu, aliyekuwa afisa mtendaji mkuu kwa wazo la kujenga jengo hili hapa Dodoma na baadaye kuanza utekelezaji wake katika hatua za awali. Vile vile niwashukuru Meja Jenerali Martin Schmitz Busungu mstaafu na Meja Jenerali Charles Mbuge kwa kuendeleza ujenzi wa jengo hili. Pia naomba nishukuru kwa usimamizi uliofanywa na wakurugenzi watendaji walioshiriki toka awali katika ujenzi wa jengo hili, wakiwemo Brigedia Jenerali Charles Charo Yateli ambaye ni mstaafu, Brigedia Jenerali Absalom Shausi na aliyopo sasa Kanali Petro Ngata, ambao chini ya usimamizi wao mahiri SUMA JKT limeweza kutekeleza jukumu hili. Afande Mkuu wa Majeshi, napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa wakuu wa miradi, makampuni na kanda zote za ujenzi wa SUMA JKT ambao wote kwa umoja wao waliweza kutoa gawio la kuweza kuchangia kujenga jengo hili. Afande, kwa niaba ya watendaji wa SUMA JKT na JKT kwa ujumla, naomba kuahidi kuwa shirika litaendelea kubuni miradi mingine mikubwa kwenye sekta mbalimbali ili kuliwezesha shirika kuongeza uwezo kama dira na dhima ya shirika zinavyoeleza katika kutimiza malengo ya kuchangia uendeshaji wa shughuli za JKT na kujenga uchumi wa taifa. Afande Mkuu wa Majeshi, baada ya kutoa maelezo haya kuhusu utekelezaji wa jengo, ujenzi huu wa jengo la SUMA JKT House, naomba sasa kwa heshima na taadhima mkuu nikukaribishe uweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana afande.
Naomba awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa asubuhi ya leo kutukutanisha hapa tukiwa wazima wenye afya njema. Ni ushukuru uongozi wa SUMA, JKT na Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kunialika kuja kuzindua jengo hili jipya mliloliita Suma House, SUMA JKT House hapa jijini Dodoma. Niwashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionitunuku, nami nimefurahi sana. Baada ya Meja Jenerali Isamuhyo kutoa wazo au kupita muda mrefu akawa amestaafu kwa mujibu wa sheria. Ingekuwa waliomfuata wangekaa kimya, ndoto ile ingeendelea kuwa ndoto tu na jengo hili lisingejengwa. Hivyo basi, viongozi wote ni wapongezi waliofuatia baada ya Jenerali Isamuhyo kustaafu, maana walilifanyia kazi hiyo wazo, na leo tunacho kitega uchumi kikubwa sana kama tunavyoona wenyewe, tunashuhudia wenyewe. Jengo zuri sana. Hongereni sana wakuu wa Jeshi la Kujenga Taifa mliofuatia baada ya Jenerali Isamuhyo kustaafu, hasa kwa kulifanyia kazi hilo wazo. Hapa pia lipo somo fulani. Somo hili ni kwamba tusiache kutoa mawazo yetu mazuri hata kama utumishi wetu unakaribia kuisha. Watu wanasema unakuwa na mtima nyongo, wakwambia unastaafu basi achana nao basi bwana, ili wazo naenda nalo mimi mwenyewe. Lakini ni vizuri ukiwa na wazo ulitoe, wenzako watalifanyia kazi. Vile vile nimedokezwa kwamba Pesa zilizotumika ni zile za SUMA JKT mlizolipwa baada ya kujenga chuo cha ukamanda na unadhimu kule Duluti, Arusha. Binafsi nimevutiwa na utaratibu wa kuchukua faida mnayoipata katika kazi zenu na kuwekeza tena badala ya kuila. Maana mngeweza kuila ikapotea. Kwa kufanya hivyo, mnajiongezea kipato ninyi wenyewe, mnatoa huduma kwa wananchi na kupendezesha jiji lenyewe. Jengo hili linapendezesha katika jiji la Dodoma na nchi kwa ujumla wake. Utaratibu huu pia una faida kwa vijana mnaowafunza ujasiriamali, kwamba faida si kwa ajili ya starehe, bali ni kwa ajili ya kuwekeza ili kupata faida zaidi hapo mbeleni. Haya mawazo yawe endelevu. Hongereni sana kwa wazo hili. Katika maelezo yenu mmesema jengo hili mmejenga wenyewe bila kutumia mkandarasi kutoka nje. Pamoja na kwamba mmetekeleza miradi mingi serikalini na hata kwa watu binafsi kwa ubora mkubwa, ni fahari sana unapojenga jengo lako mwenyewe na rasilimali zako mwenyewe. Ni jambo la kujivunia sana. Ni imani yangu kwamba mnaendelea kujijengea imani na uzoefu wa kutekeleza miradi mbalimbali, ile ambayo ni ya kwenu, ya watu binafsi au taasisi mbalimbali hapo baadaye. Nawapongeza sana kwa kujitambua, kujiamini na kujithamini nyinyi wenyewe. Nimeambiwa wakati wa kulijenga jengo hili mlipata ushirikiano mzuri kutoka mamlaka mbalimbali za serikali yetu kama vile halmashauri ya jiji, hasa kuhusu vibali, TANROADS juu ya ujenzi wa culverts, TANESCO kuhusu umeme na mamlaka nyinginezo. Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa mamlaka hizo kwa kushirikiana na jeshi lao katika ujenzi wa taifa letu. Ninapenda kuwasihi kuendeleza ushirikiano huu na kuahidi kwamba jeshi litaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi hizo na nyinginezo kadri itakavyowezekana kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa na SUMA JKT House, yaliyotolewa SUMA JKT House ni kitega uchumi kinachoweza kutumika na taasisi mbalimbali kwa huduma za kibenki, ofisi na kadhalika. Kwa kuwa jiji la Dodoma linakuwa kwa kasi, ninawapongeza kwa kuwapunguzia wadau mbalimbali adha ya kutafuta nafasi kwa ajili ya kufanyia shughuli zao. Hivyo pamoja na hilo, ikiwa shughuli mbalimbali zinafanyika hapa Dodoma, na wananchi nao watapata ajira kwenye ofisi hizo na kujipatia kipato. Vile vile mnachangia kukuza pato la serikali kwa kuwa wanaofanya shughuli zao hapa watalipa kodi na wafanyakazi nao watalipa kodi kwa serikali kupitia mishahara yao. Mwisho, mmesaidia kulipendezesha jiji letu kwa kujenga jengo kubwa na zuri kama hili. Hakika mnastahili pongezi kwa kazi nzuri mlioifanya. Hapa pia nitoe changamoto kwamba kwa mtazamo wangu, Jiji la Dodoma kama makao makuu ya nchi bado linahitaji miundombinu mingi na ya kisasa ili kukidhi hitajio la kitaifa na kimataifa. Natoa wito kwenu kubuni na kujenga miundombinu mingine mingi na ya kisasa zaidi hapa Dodoma ili kupunguza uhaba wa miundombinu hiyo, huku tukilipa jiji letu hadhi ya kimataifa. Vile vile tutaipunguzia serikali yetu adha ya kutafuta miundombinu kwa matumizi mbalimbali kadri mahitaji yanavyoongezeka. Naomba nitumie fursa hii kuwakumbusha usemi wa Kiswahili usemao kitunze kidumu. Ninawasihi mlitunze jengo hili kama kumbukumbu ya ubunifu na jasho lenu. Mkilitunza vizuri litawasaidia kwa muda mrefu na litaendelea kuvutia na kupendezesha jiji. Kwa kuhitimisha mawazo yangu haya, napenda tena kukushukuru Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kunialika, na ninawapongeza ninyi nyote kwa kazi nzuri mnayolifanyia jeshi na taifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji wa Ulinzi Channel, hakika tumejionea. Tafadhali endelea kutufuatilia upande wa mitandao ya jamii kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Waweza kupata pia taarifa zetu kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz.